Picha kamili inakuja rasmi. Tutahakikisha msimu huu mtateseka mpaka muishie kwenye majeneza.
Waamuzi leo wamechezesha kwa haki?
Yule mwamuzi kama ningepata namba yake ya simu, ningempa mkono wake wa Idi na kama 50,000 hapa. Yaani waamuzi leo kuanzia mwamuzi wa kati, nafikiri anaitwa Omari Mdoe yule. Yule jamaa ni mwenzetu anatoka Tanga, maana mimi ni mtoto wa Tanga. Tutahakikisha kwa hali na mali msimu huu waamuzi wanakwenda kwanza, yule ndio refa bora ambaye anaenda kuchukua msimu huu, ambaye ni kocha ameifanya mechi imekuwa na mfumo mzuri. Hakuna rafu za kijingajinga, hakuna mambo ya kujidondosha na kukubeba. Yaani leo amechezesha kwa haki kabisa, na Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa vile vile. Sisi binafsi mashabiki wa Yanga tumefurahi, Simba ni msiba kwao, watajua wenyewe.
Nyinyi mmefurahi nini sasa?
Furaha yetu kubwa ya kwanza kabisa ya leo ni Simba kupata sare. Maana maumivu tulikuwa tunayapitia sisi ndani ya siku mbili tatu hizi, wanatutukana, tuongelea na kututukana kila mara. Mfano kama Dr. Mohamed Hamisi alikuwa anatamba sana kila sare ya Yanga, oh, ndio furaha yetu, ndio furaha yetu. Tunachowaambia siku zote Simba ataendelea kuwa kama status tu. Kazi yake ni kukaa juu masaa yake 24, baada hapo anaporomoka. Hawa ni watoto wadogo. Kwa hiyo kwenye msimu huu tunawaambia tena, mnafanya kila aina ya figisu, Yanga asiwe bingwa mara tano mfululizo. Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo mlichokiamua sasa hivi mjiandae kisaikolojia. Sisi ni makatili kweli kweli, tunakwenda kuonyesha sura ya upande wetu wa pili. Kwa hiyo tunakwenda Dodoma dhidi ya Mtibwa, tunaanza kazi yetu hapo. Na mechi zao zote zinazofuata kuanzia sasa hivi tuko nao dako tu dako, tutahakikisha mpaka wateseke.
Chief Kizenga bwana, ndugu zako wamenyimwa penati. Unasemaje Shomari Kapombe ile dhahiri shahiri? Ile wangekuwa Young Africans ile pale inafunikwa ile.
Sasa kama amenyimwa penati na wao, nasikia huko Senegal wamepokonywa kombe lile. Na wao waende kafu, waende kasi. Manake mpira kisheria, maamuzi ya mwisho ni ya refari. Kama wanataka mifumo hiyo, sisi wenyewe tukianza kulalamikia kuhusu mapenati, basi dhidi ya Azam tumeshinda sisi kwa mfumo huo. Kwa hiyo Shomari Kapombe amezoea, ila pale refari wao angekuwa yule mwanamke wanamuitaga Tatu Malogo. Saizi tayari tunakaa hivi. Kwa sababu wameshazoea, yaani ukizoea vya kupewa vya bure, siku ukiambiwa kajitafutie kidogo upate mkate ulete nyumbani, ndio shida yake kama hii. Kwa hiyo wale sisi tunaita kama omba omba wa Dodoma pale, kazi yao kila siku ya Mungu na wameshazoea kutafuniwa na kumeza. Safari hii wapambane na hali yao, watakutana na shida nyingi mpaka wachanganyikiwe. Na mmepambana kadiri mwezavyo ili injali kwetu wawe wengi. Safari hii sasa tuna mtu mmoja huyo tumemtoa Msumbiji, sehemu moja inaitwa Mkokocholo. Tumempa kazi ya kwanza leo dhidi ya Pamba. Akawaambia msiwe na wasiwasi. Leo tutahakikisha pointi mbili tunaanza kuzivunja. Baada ya mechi moja tutawaacha, ya pili tunakata pointi zote tatu. Baada ya hapo kama kawaida tunawaachia kina Dr. Mo, GB64, kina mchungaji wa Ite Press tena waanze kuwatukana viongozi wao. Sisi hao.
Mnaonekana kama mmeamua kulivalia njuge baada ya kubaki alama moja dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye swala zima la pointi, kama endapo na wao pia wangecheza mechi zao.
Shida iliyokuwepo kubwa ile timu kuanzia viongozi, mashabiki mpaka hawa watu wao wa kawaida wana viburi sana. Sisi kiburi chao tumeshakijua kiko wapi. Kwa sababu sasa hivi kuna bingwa mmoja ameingia kwenye mipango fulani hivi, ni shabiki wa timu yao. Sasa kuna bingwa mmoja ameingia kwenye mfumo fulani hivi sasa hivi wa kimipango yetu ya mipira hii, ndio mshabiki mkubwa sana wa timu yao tokea kipindi hiko. Kwa hiyo mimi niwape ujumbe mmoja. Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa kwenye pichi, kila mmoja anaona. Ukiona malalamiko yamezidi, maana wale Skalia ndiyo mtu wa kwanza ambaye alisema kwamba refa atakayeleta madudu yake atahakikisha anamfunga. Msimu huu usifunge marefa baba. Msimu huu jitahidi sana ukawafunge wale mashabiki wenye kielele na kuongea maneno yasiokuwa na msingi. Sasa tunaweza kuambia ni kitu kimoja. Sisi kama mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania au mpira wa miguu Tanzania kama Dar es Salaam Africans, tunaweza kuambia ni kitu kimoja. Jitahidini sana kujiandaa kisaikolojia. Msimu huu tusipohakikisha au msipokuwa makini, mtakwenda kupoteza kila aina ya kombe. Tumetolewa klabu bingwa, tunataka kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu, tutahakikisha FA ambayo CRDB Cup inabakia Yanga Afrika.
Mnahakikisha
CRDB kombe la ligi linakwenda kubakia Jangwani, na top scorer katika nchi hii watabakia kuwa hawa wawili, ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Depu. Hawa wameumia, watakaa nje hata wiki mbili, wiki moja, wakirudi wataendelea walipoishia. Nitafutie striker asimama na magoli hata matatu mpaka sasa hivi.
Kwani mnataka kusema wao wanacheza kitimu, lakini
wale wameshaishiwa mipango, washaishiwa mbinu. Ninachoweza kuambia ni kitu kimoja.
Binafsi sisi tumefurahi na tutaendelea kuharibia kila mechi. Taarifa ziwafikie. Mchezo wa leo sisi kama watu wa Yanga tumeucheza na tutaendelea kucheza mechi zenu mwanzo mwisho.
Zile milioni 100 ndo zimeangukia pua leo.
Yaani sio mia peke yake. Baada ya mechi ya leo wale watoto wachezaji wote 30, kila mmoja anakwenda kusherehekea hili huku anachekelea. Mtu ambaye mwanae kupata nguo na kupata nguo pia 5 mpaka 10 kwa bonus ambayo tunawagea leo. Naongea kama mkurugenzi wa Pamba Jiji sasa. Bonus tuliowagea leo ni nzito.